Leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025, ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma imetualika kufanya kikao cha baraza la wafanyakazi. Kikao hiki ni mahususi kwa ajili ya kupitia makisio ya bajeti ya mwaka wa fedha 2025/2026. Basi nipende kuipongeza ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma kwa bajeti iliyotuletea, bajeti ambayo inakisi kabisa taarifa au matumizi na maslahi mapana ya wafanyakazi. Kipekee sana nimpongeze mkurugenzi kwa kukubali kupokea maboresho au marekebisho ya bajeti ambayo aliiweka, bajeti ambayo imepitia kila hatua na kuona kwamba inafaa kwa maslahi. Jambo ambalo nimelifurahisha sana leo ni vile ambavyo mkurugenzi wa jiji au baraza limepitia na kuazimia kutoa zawadi bora kwa wafanyakazi ambao watakao wamefanya kazi vizuri. Lakini ameonyesha utofauti sana kwa sababu katika kutoa zawadi ameelekeza kuwa na zawadi za mfanyakazi bora wa kila mwezi. Jambo hili litatoa motisha kwa watumishi wote na kuwashindanisha kufanya kazi ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi na kila mmoja akitarajia atapata zawadi hiyo. Vile vile nimpongeze kwa sababu bajeti ya leo imelenga kuboresha miundombinu hasa mashuleni na katika ofisi za wanazofanyia kazi watumishi wa jiji hili. Mabaraza haya ya vyama vya wafanyakazi kwanza kabisa yanaondoa minong'ono kwa sababu sehemu ya utendaji kazi wa mwaka mzima inategemea na bajeti ambayo itapitishwa na wafanyakazi husika. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna changamoto yoyote iliyokuwa inajitokeza kipindi cha nyuma, mabaraza haya huwa ndiyo yanayorekebisha changamoto hizo. Hivyo kufanya mabaraza haya kunahakikisha kwamba watumishi wanafanya kazi kwa ufanisi na kwa bajeti iliyoelekezwa.
Baraza hili lina umuhimu mkubwa sana kwa sababu sisi kama wawakilishi wa wafanyakazi ndio tunapojadili vipaumbele vya wafanyakazi, kutekeleza kudai haki zao, kuangalia wajibu, wakitekeleza wajibu wanatakiwa wapewe haki zao. Kwa hiyo tunaangalia vipaumbele ambavyo vimewekwa na idara moja baada ya idara nyingine, na kama tunakubaliana navyo tunapitisha, na baadaye vinaenda kufanyiwa kazi na baraza la madiwani, hatimaye bajeti yetu inakuwa imepita. Kwa hiyo lina umuhimu mkubwa sana kwa ajili ya kuangalia mustakabali na maslahi ya wafanyakazi wa halmashauri ya jiji la Dodoma. Binafsi nimeona lilikuwa ni baraza zuri sana. Kwanza tumempokea mkurugenzi mpya sisi kama kikao cha kwanza cha baraza la wafanyakazi, Dr. Frederick Segamiko. Amekuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kikao mpaka mwisho na amejibu kero nyingi ambazo baadhi ya kero ambazo amekutana nazo amezijibu na kuzitolea majibu pale pale. Kulikuwa na vitu vingi havijatimizwa, lakini ametoa mikakati yake, amejibu vizuri na ameangalia pale ambapo tulikuwa tuna madai mbalimbali kwa ajili ya wafanyakazi yanavyoenda kutimizwa. Na wiki ijayo ameagiza tutakuwa na vikao mbalimbali kwa ajili ya kudai maslahi, kwa ajili ya jinsi ya kulipa hayo baadhi ya madai ambayo ilikuwa bado hayajalipwa. Na mwisho ametukaribisha kwenye sherehe za kufungua mwaka ambazo zitakuwepo tarehe 25, na sisi tumemwahidi tutakuwa pamoja naye. Kwa hiyo limekuwa ni baraza zuri kwa mustakabali wa wafanyakazi wa halmashauri ya jiji la Dodoma.